Moja kati ya kitabu kizuri sana ambacho nimekisoma ndani ya mwaka huu ni Money is My Friend ambacho kimeandikwa na Phil Lord. Katika kitabu hiki mwandishi ameelezea kanuni nne muhimu za mafanikio, 4 formulas or principles of wealth. Kanuni ya kwanza aliyoiandika ni earning laws, yani kanuni ya kupata. Na kanuni ya pili aliyoiandika ni spending laws, kanuni ya matumizi. Na kanuni ya tatu aliyoiandika ni saving laws, kanuni ya kusave. Na kanuni ya nne ambayo ni ya mwisho aliyoiandika ni investment laws, kanuni ya uwekezaji. Katika kanuni hii hapo kwa leo naenda kuonyesha kanuni muhimu za uwekezaji, yani kanuni muhimu za investment, kwa sababu investment ndio msingi mkubwa. Ukiacha hizo kanuni zote ambazo zimetolewa, yani kanuni ya earning laws, kanuni ya spending law, kanuni ya saving law, basi ili kuweza kumultiply pesa unatakiwa ujue katika kanuni ya investment. Na katika video hii naenda kuonyesha kanuni muhimu za uwekezaji. Unazijua kanuni muhimu za uwekezaji? Kama ni mara yako ya kwanza basi kutembelea katika channel hii hapa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho nakusii basi fanya kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili video hii uweze kuwafikia watu wengi sana na wale uwapendao. Kama unavyojua slogan yetu katika channel hii hapa ni kwamba if you know teach, if you don't know learn. Ikiwa na maana kabisa kwamba kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. Hivyo komenti yako ni muhimu sana katika video hii hapa, kwani nami nitajifunza kupitia wewe, tajua nini umejifunza kupitia mimi. Asante sana. Kanuni ya kwanza kabisa katika uwekezaji ni kwamba ni kutambua aina gani ya kipato unachofanyia kazi. Kutambua aina gani ya kipato unachofanyia kazi. Katika vipato au kipato kuna makundi matatu ya aina ya kipato. Kundi la kwanza linaitwa ni ordinary earned income. Hii ni aina ya kipato ambacho mtu anapata pesa kupitia kazi au job, aidha ameajiriwa au amejiajiri yeye mwenyewe, lakini ni mtu ambaye anategemea sana katika paycheck. At the end of the month unalipwa. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya kipato, ordinary earned income. Lakini aina ya pili ya kipato ni portfolio income. Hii inahusisha vitu kama vile paper asset, inahusisha vitu kama vile stock, bonds na mutual fund. Haya masuala ya bima, hati fungani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mtu anajipatia kipato kutokana na vitu kama hivyo, kwamba yupo kwenye hati fungani, yupo kwenye insurance fulani, yupo kwenye bima na vitu kama hivyo. Lakini aina ya tatu ya kipato ni passive income. Hii ni kipato ambacho mtu anagenerate kutokana na vitu kama vile real estate, ana majengo amejenga, anapangisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahusisha masuala ya asset sana. Kwa hiyo ili kuweza kufanya uwekezaji, kanuni ya kwanza unaotakiwa kuijua kabisa ni kwamba ujue wewe upo katika aina gani ya kipato. Either uko kwenye ordinary earned income au uko kwenye portfolio income au uko kwenye real estate. Lakini kanuni ya pili sasa ya uwekezaji, unatakiwa sasa ujue na utransform kutoka kwenye ordinary earned income kwenda kwenye portfolio income mpaka kwenye passive income. Ikiwa na maana kwamba utoke sasa kwenye paycheck unayoisubiria kwa mwezi uende kwenye portfolio, kwenye vitu kama vile mutual fund, kwenye vitu kama vile stocks, kwenye vitu kama vile bonds, hayo masuala ya insurance na masuala ya bima, hati fungani na vitu kama hivi hapo. Na finally utransform hapo kwenda kwenye passive income, masuala ya real estate, ambapo unaweza ukawa una generate kipato either kwa wewe kuwepo au bila wewe kuwepo, lakini finally pesa inakuwa generated.
Kanuni nyingine sasa ambayo ni muhimu sana katika uwekezaji nasema hivi, ni mwekezaji mwenyewe ambaye ndiye asset au liability na sio uwekezaji. Kutokana na mtaalamu ambaye ni Robert Kiyosaki alielezea kwa kina kabisa kwamba asset ni kitu chochote kinachoweka pesa mfukoni na liability ni kitu chochote kinachochukua pesa mfukoni. Kwa hiyo katika uwekezaji ni kwamba sio aina ya uwekezaji, ila ni mwekezaji mwenyewe ambaye ndiye anaweza akatengeneza pesa au ndiye ambaye anaweza akapoteza pesa. Hii ina maana kubwa sana na ipo wazi kwa sababu kuna aina za uwekezaji ambazo watu wamepata pesa na aina hiyo hiyo ya uwekezaji kuna watu wamepoteza pesa. Hivyo unapofikia swala la uwekezaji, ni mwekezaji yeye mwenyewe ndiye ambaye anaweza akadetermine success yake au yeye ndiye mwenyewe anaweza akadetermine failure yake na sio uwekezaji. Na kwa sababu hiyo kuna aina ya biashara mtu anaweza akaifanya ikamfanikisha na biashara hiyo hiyo mtu anaweza akaifanya na ikafeli. Kwa hiyo ni mwekezaji ambaye ni real asset na pia na ndiye yeye mwenyewe ambaye ni liability. Kwa hiyo ili kuweza kufikia mafanikio yako katika uwekezaji ni kwamba unatakiwa sasa ujue kabisa kwamba sio biashara inayomfanikisha mtu, ila bali ni mtu ndiye anayefanikisha biashara hiyo. Lakini kanuni ya nne sasa inasema kwamba mwekezaji wa ukweli ni lazima ajiandae kwa chochote kitakachotokea, na mtu ambaye sio mwekezaji hujaribu kutabiri nini na muda gani kitu fulani kitatokea. Kwa hiyo if you are good investor, unatakiwa ujue kabisa anything can happen. Chochote kinaweza kutokea katika process ya uwekezaji. Lakini kama unakuwa sio mwekezaji mzuri, unaweza ukawa una predict, unaweza ukawa una tabiri kwamba kitu fulani kinaweza ikatokea muda fulani, unaweza ikatokea kitu hiki, na hivyo inaweza ikakufanya uwe kwenye frustration, kwa sababu pindi unapotabiri na mambo yakaende vice versa, unaweza ukajikuta unapata shock, unaweza ukajikuta unakuwa na wasiwasi mkubwa. Na hivyo kama mtu ni real investor, anatakiwa ajue kabisa kwamba anything can happen, chochote kinaweza ikatokea, either to win either to lose. Lakini cha msingi ambacho kinatakiwa ni kujiandaa kwa chochote kitakachotokea, haijalishi utafanikisha au hautafanikisha, uwe tayari kukabiliana na hiyo situation. Kanuni ya mwisho kabisa ni kwamba kama mwekezaji atakuwa amejiandaa, means atakuwa na elimu ya kile kitu anachokifanya, atakuwa na experience ya kile kitu anachokifanya na access cash, yani na pesa ya kutosha, na akatafuta idea nzuri, basi mafanikio ni lazima yamtafute. Hapa ni sehemu muhimu sana ya kuzingatia kwamba unachotakiwa kuwa na elimu.